Kwanza hongera nyingi ziende kwa Madam Lamata, mmoja kati ya maproducer na madirector ambao wanaweza kuchange gear angani. Tumeitazama vizuri hii series ya Jua Kali, na nadhani kama we ni mmoja kati ya mashabiki wa Jua Kali unaweza ukanielewa kwa kile ambacho naenda kukitazama na kukuambia nini nilikuwa nataka kukuambia. Kwenye Jua Kali kwanza kuna kipindi imefika ika lose direction. Ukitazama vizuri story ya Ana ilikuwa inaenda kuishia baada ya Ana, kwa sababu Ana alikuwa na force sana ndoa. Lana yake ilikuwa kwenye ndoa. Akipata mwanaume huyu kafa, huyu kapata ajali, hivi misukosuko kawa chizi, mwanaume huyu kaachana naye na vitu kama hivyo, ikatokea sintofahamu nyingi sana. Kuna kipindi mpaka wakatengeneza sini, wamesafiri wameenda nje akiwa yeye na Diba, and then ikawa amemcheat Diba kulingana na yule mwanaume wake wa zamani. Sasa kwenda na kwenda ikabidi Ana na Diba waoane. The history ikawa kama inakwenda kuishia hapo, kwa sababu ndoto ya Ana ni kuolewa. Sasa kama Diba ameshamuoa, what next? Ikabidi Lamata kuna casting aziongeze kwenye Jua Kali ili ilete ladha na mwendelezo wa kile ambacho kinatazamwa. Ndipo akaongezwa Abdurazak, akaongezwa Enzo Mutran Tamimu, akaongezwa Madam Regina ambaye ni Queen. Na hawa wameongezwa kwenye ofisi ya professor ambaye ni babake Ana, which watakuwa combine na ile familia ya Ana, so combination itaenda vizuri. Akamfanya Abdulrazaki kuonekana ni playboy ambaye anampenda Ana. Kumbuka Ana tayari ameshaolewa na Diba, so ofisini kukaanza vitimbwi, and then akamfanya Enzo kuwa anamtaka Madam Regina, lakini Madam Regina ni mtu mwenye hasira sana, mtu ambaye yuko serious sana. Nakumbuka Madam Regina ni mke wa mtu, so unaweza ukaelewa kitu ambacho Lamata amekichezesha. Amefanya hivyo ili story iendelee, ili mashabiki waendelee kuipenda and then wavutiwe na kile ambacho kinaendelea, kwa sababu kulikuwa kuna baadhi ya story ambazo zinaendelea watu walishaanza kuzichoka, kama kule kwa Isalato na mpenzi wake, watu washazichoka zile story, and then huku kwa kina Semen na vitu kama hivyo, so ikabidi ailete ladha huku kwa kina Regina. Nyumbani kwa kina Regina kumekuwa kumewaka moto, akamuongeza Zembwela ambaye ni mume wa Madam Regina, which ni kwamba Zembwela ameonekana ni mwanaume ambaye mwenye wivu sana na mke wake, mtu ambaye hampendi Enzo kupita maelezo, kwa kuwa anahisi labda Enzo ana date na mke wake, ama sio kudate na mke wake, anamtaka mke wake kulingana na mazoea ambayo Enzo ameyatengeneza kujipendekeza kwa Madam Regina. So end of the days tukaona kabisa kwamba Enzo akawa anajitongozesha kwa Madam Regina, which ikaleta ladha ya story ya Jua Kali kuhamisha kutoka kina Ana mpaka pale. The first time Lamata wakati anaitengeneza hii story, ukitazama vizuri kama mwandishi, Lamata alikuwa amelenga Abdurazaki na Ana ndo wawe kama ni storyteller wa hii story ya Jua Kali, iwe main story ambayo watu wataipenda, kwa sababu kwenye Jua Kali the main character ambaye anawachezesha watu wote ni Ana. Ukitazama vizuri connection zote ambazo amezifanya ni Ana. So alichokifanya ni kuconnect kati ya Abdurazaki na Ana ili iendelee ni kwamba Ana aanze kupagana na Abdurazaki ikiwa yeye ni mke wa mtu. So kilichofanyika ni kwamba baada ya kufanya hivyo watu wametokea kupenda sini za Enzo na Madam Regina, which haikuwa kwenye mpango wa Lamata kuendeleza story ya Jua Kali. Sasa uzuri wa story hii ni kwamba baada ya director kugundua kwamba Enzo na Madam Regina wamekuwa kivutio cha mashabiki wengi wa Jua Kali, ikabidi kutengenezwa sini nyingi ambazo zinamhusu Enzo na Madam Regina ili kuleta ladha. Kisha akamwongeza Mama Semen kuwa kwenye character ya Jua Kali ndani ya nyumba ya kina Madam Regina kama mfanyikazi. Huyu mama amechezeshwa ni kama mama ambaye anamappreciate Enzo na kumfanyia michongo kuwa karibu na Madam Regina, which pia mume wake Madam Regina hampendi Enzo. The story sio yenyewe vizuri, so imekuwa story ya vuta ni kuvute. And then kwa Abdurazaki kuna mwanamke ambaye anaishi ndani ya nyumba ya Madam Regina, which ni mpenzi wake. Sasa kuna Ana afu kuna mpenzi wa Abdurazaki ambaye anakaa kwa Madam Regina. Umeziona hizo combinations za kuvutia, unaweza kuelewa kile ambacho Lamata mwanzoni alikuwa anakiwaza kwenye hii series ya Jua Kali. Sasa kama kuna watu ambao wanategemea kwamba Jua Kali inaisha leo ama inaisha kesho, huu mchezo mimi sidhani kama unaweza kaisha leo wala kesho, kwa sababu Ukitazama vizuri pia Zembwela ametaka kumtambulisha mtu mwingine kwenye mgongo wake, kwamba kuna mtu amemkatia ticket ili arudi Tanzania kwa sababu tayari ameshamaliza vitu, aje kusimamia mambo yake na vitu kama hivyo, ambaye ni mdogo wake. So we don't know mdogo wake Zembwela ni nani, but ni mmoja kati ya character ambao wanaongezwa kwenye Jua Kali kuifanya series iendelee kukata miaka na miaka. Is a one of the best series kwa sababu ni series ambayo inakusanya watu maarufu na mashuhuri na mastaa kwa ujumla. One of the best series.